Fungua pamoja nami katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 na mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 na mstari ni wangapi? 20. Ephesians and chapter 3 verse 20 to 21. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria Joshua uko na mic, eh? Because I really want you to read. Nimesikia ukisoma vizuri. So shika ndio usome. Na tutasoma kwa haraka na Bwana ataweza kutubariki. Amen. Hallelujah. Kama umefika pale sema amen. Ephesians 3 and we read in verse 20.
Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo
au tuyawazayo,
au tuyawazayo,
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi
ndani yetu.
Sijui kama tuko pamoja. Itendayo kazi, itendayo kazi ndani yetu.
ndani yetu, ndani yetu,
Bwana Yesu asifiwe. So kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Kila Mkristo aliyekubali Yesu na akasalimisha maisha yake kwa Yesu, kuna Roho wa Mungu aliingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ule Roho wa Mungu anamsaidia yule Mkristo, awe mama, awe mzee, awe kijana mdogo, ama awe kijana wa makamo, awe mtoto mdogo, Roho wa Mungu aliye ndani yake anamsaidia kutenda kazi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. So anachangamua roho yake, anamwezesha kufanya mambo ambayo kwa kawaida hangeweza. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako, ana take control juu ya maisha yako yote. Kama vile mlevi anavyoteremka kwa mama pima, anapimiwa kikombe kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, atakuwa soba kweli? Bwana asifiwe. Ni Bwana amsaidie. Atakuwa soba. Akitoka pale anaanza kulewa, anaanza kuanguka anguka, anaanza kuimba nyimbo ambazo hazitokani na yeye, zinatokana na kileo ambacho amekunywa, amelewa, mawazo yake yamepotea, ulevi umeteka nyara akili yake. Anaanza kuimba nyimbo alizofundishwa na mama na babu wake. Anaanza kusema huku ni kwangu, kana kwamba hakuna ajuae ya kwamba ni kwake. Anaanza kubehave kama mtu ambaye amerukwa na akili, ako possessed na roho ya ulevi. Vile vile na Mkristo ambaye ameokoka na kusalimisha maisha yake kwa Yesu, Roho wa Mungu anaingia ndani yake, anaanza kuchukua usukani wa maisha yake, anamuongoza mahali ambako hataki, anamfanya atende mambo ambao yanamtukuza Mungu, anaanza kufanya kazi ndani ya maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Na ndio maana Paulo akiwaandikia Waefeso anawaambia kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that is the same power that we want to ignite siku ya leo. Ndio hiyo nguvu ikazidi kutenda kazi. Siku anaweza kujua ya kwamba Jennifer anaweza simama hapa na Baba Omosh na waimbe wakiinua mikono namna hii, wakirukaruka, hata kama ni Kijaluo. I never imagined Ya kwamba Victor siku moja anaweza simama na kushika mic na aimbe Kikamba na acheze namna hii na acheze namna hii. Huyu Obima nimemjua kutoka akiwa kabla. Bwana asifiwe. But I never imagined that Obima can be so courageous na asimame na ahubiri hata lisali moja mbele ya watu na afungi macho na aangalii. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because there is power that works in us. Sio sisi kupenda, ni Roho anachukulia usukani. Baba Jose nimemjua siku nyingi. Saa hizi nasikia akiniambia hata jamii yote, anaiambia kaeni chini nitahubiri, na anahubiria jamii yao yote, sio kwa uweza na nguvu zake, ni nguvu za Mungu zitendao kazi ndani yake. And I'm sure anaposhika mic hapa ama anaposhika Biblia na kusimama mbele za watu, dakika za kwanza mbili anaweza kuwa anajikumbuka, lakini zikipita 4 5 anajisahau. Roho Mtakatifu anachukulia usukani na anasonga mbele akiendelea kutangaza, sio mambo ya Baba Jose, mambo ya mbinguni, kwa sababu ni nguvu zitendao kazi ndani yake. Bwana asifiwe. Ni juzi tu tumeombea Ruth, na saa hii amekaa kaa kidogo hapa kanisani akiwa na Magdalene, lakini saa hizi unaona aje wanamwambia twende tukaimbe ile wimbo, and they are not ashamed. Na wanakuja hapa na wanacheza, wanakatikia Mungu, hawaoni haya, hawaoni uoga, kwa sababu si wao, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yao itendao kazi ndani yao. Na bila hii nguvu we can do nothing. Bwana asifiwe. Hallelujah. And therefore we need that power. Na ndio maana Paulo anasema basi kwa sababu ya hiyo nguvu itendao kazi ndani yetu, na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Kweli ni mambo ya ajabu mno. Wakati mamangu aliponizaa nilikuwa mtoto wa namba 10, nilikuwa nanyonya kidole, nilikuwa muoga. Angeulizwa nani atakayekuwa pastor katikati ya watoto wako 12, I could be the last option. But today, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendao kazi ndani yangu, ninahubiri. Sio lisali moja, hata naweza endelea masaa mawili, hata masaa matatu, mpaka msikie njaa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Wakati nguvu za Mungu zinapoingia ndani yako, unatenda mambo ambayo si wewe mwenyewe uko na control juu yake. Is the power of God that takes over. Asifiwe Yesu. Mimi nimekaa na Mama Kaleli siku nyingi, but I've never seen vile amesimama hapa kwa ujasiri na kushuhudia. And I'm sure si yeye, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yake itendao kazi ndani yake. Hey! Asifiwe Yesu. Ambia jirani yako na bado kuna mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, ambao Bwana atazidi kutenda kupitia kwetu tunapojisalimisha vizuri kwake. Atatenda mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, hata moyo wa mwanadamu haujawaza, atayatenda, kwa sababu sio sisi. Ambia jirani yako ni yeye aliye ndani yetu atendaye. Bwana asifiwe. Unajua nakumbuka Kimeta wakati nilikuwa namtoa hapa kwa nyumba. Toka Kimeta twende kanisani. Toka Kimeta twende kanisani. Haikuwa rahisi kuokoa Kimeta, kutoa Kimeta kwa kijiji ilikuwa kama kushuka mchongoma. Lakini saa hii hata sihitaji kuendea Kimeta, yeye ndiye ananiletea watu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na akishika vuvuzela mnasikiaje? Haleluya. Si yeye, ni nguvu za Mungu zilizo ndani yake zitendao kazi. Asifiwe Yesu. Huyu Mesha mnaona hapa alikuwa anaingia hapa technical appearance. Anaonekana dakika mbili, dakika mbili, Mesha anawapimia, anaona amunioni chak. Anajipa shughuli. Lakini siku hizi nguvu za Mungu zitendao kazi ndani yake zimeingia na zimetulia. Anaambiwa kijana, hakuna mahali unaenda mpaka ibada iishe na tuseme neema. Si yeye, ni Mungu anamshika. Bwana asifiwe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Are we together? Asifiwe Yesu. So kuna mambo mengi ambayo Bwana atakutumia kuyatenda wewe. Wewe. There is so much things ambao hujawahi waza ya kwamba unaweza tena. Ndio maana nikwambia Lucy, chukua passport. Wacha kukaa namna hii. Mungu atakupeleka ng'ambo na utangaze mkiwa na Penina. Tumetuma wa missionary Penina, Lucy, Uganda. Wanaambiwa mama wa Uganda, you must be born again. Lazima muokolewe, lazima mkombolewe. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. And we are sending missionaries kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu, waende wakatangaze habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Let me tell you, there is a purpose why every one of you alitoka katika tumbo la mama yake. Bwana Yesu asifiwe. There is a purpose. Kuna sababu uliacha tumbo hilo la mama yako na ukazaliwa. And there is a purpose why God has kept you alive up to date. And that purpose is not just to sit and eat and sleep. No. That purpose is a heavenly purpose. Ni mwito wa kimbingu. Lazima mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile siku utajua sababu ya kuzaliwa ndio nini. Sababu Mungu alikuumba ukiwa hivyo ulivyo ndio nini. Na uanze kufanyia kazi hiyo sababu. Uanze kuishi kwa hiyo sababu. Hapo ndio utasikia raha katika maisha. Hapo ndio utakuwa ukilala kama mtoto mdogo. Because God created you na akaweka potential ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hakuna mtu ambaye hana potential. Hebu shika kifua ya ndugu, kama ni ndugu mwekelee kifua, mwambie nasikia potential. Kama ni dada mwambie kuna potential hapa. Bwana Yesu asifiwe. Guza hiyo, kama ni dada, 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 ndugu, ndugu, mwambie nasikia power iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utaona samaki akipelekwa kwa swimming class. Mnasikia vile nasema? Haleluya. Nimesema aje? Bwana asifiwe. Hata kale kadogo kikitoka kwa tumbo ya mama yake kanajuanga mimi nilizaliwa kuswim, na kana swim na kana swim. Hakuna siku katapelekwa swimming class. Kanazaliwa na potential ya kufanya nini? Ya kuswim. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna ndege itapelekwa kwa flying class, kwa sababu kalizaliwa na ability ya kufanya nini? Ya kufly. So kakizaliwa kanajuanga mimi sio ule wa kutambaa tambaa kama kuku. Wewe usiniite kuku, mimi ndege na niko na uwezo wa kufanya nini? Wa kuruka. Haleluya. So akahitaji kwenda a flying class. The ability to fly, Mungu ameideposit ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna uweza. Wewe ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nini? Ambia jirani yako wewe ni mbegu. Shika mkono yake mwambie kuna joto lakini wewe ni mbegu. Shika mkono hiyo tu yake mwambie kuna joto lakini wewe ni mbegu. Mbegu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua unaweza hesabu mbegu za malenge, lakini huwezi hesabu malenge katika mbegu. Amen. So malenge na mbegu yake ikiwekwa katika udongo na igrow, it has potential to multiply. And today we are praying for you so that the potential ambao Mungu ameweka ndani yako ianze kupata kazi, kupanuka, kuenenda, kuenenda, kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. We'll be praying for the choir. I'm looking forward by the end of the year. Kwaya yetu, sema kwaya yetu ya kanisa yetu itarecord albamu yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. And we'll be celebrating. Hiyo wimbo ni ya kwaya ya kanisa letu. Asifiwe Yesu. Praise and worship yetu itakuwa ya kimataifa.
They will be doing live recording. Watakuwa wakifanya kazi za ajabu. Wahubiri wetu tutawatuma katika makanisa mengi tulio nayo, na watakuwa baraka katika hayo makanisa wakifanya kazi ya Mungu. Asifiwe Yesu. Kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, tusome mstari wa 5. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Timothy chapter 1 verse 5.
Timotheo wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 5. Nikiikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki,
Imani ulionayo isiyo na unafiki.
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois
Oh, sio bibi yako Lois, ni nyanya, grandmother. Lois.
na katika mama yako Eunike,
Na katika mama yako Eunice ama Eunice.
nami nasadiki wewe nawe unayo.
Unaona hiyo history ni Timothy. Nyanya yake alikuwa na imani safi isiyo na unafiki. Mama yake alikuwa na imani safi isiyo na nini? Na unafiki. Na hiyo imani imepitishwa mpaka kwa nani? Kwa kijana yao ama mjukuu wao Timotheo. Mstari wa 6. Ninaongea peke yangu leo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. That gift is your world. Hiyo kipawa ndio ulimwengu wako. Na kama utakichochea kila siku na kukifanyia mazoezi. Eliud Kipchoge alijua kipawa changu ni kuchomoka mbio, na sio kama ya huyu anaitangwa aje anaendaka Omanyala, sio ya, kama ya sio ya Omanyala, hiyo ni dunia ya Omanyala. Yangu ni kwenda mpaka wachoke waniache nikifanya nini? Nikienda tu, na wanachoka waniache nikienda. No one in the whole world ambaye ajui Eliud Kipchoge, hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hicho kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, kama utakichochea pasipo na kuchoka, kitakuwa ndicho ulimwengu wako, kitakufanya ukae pamoja na watu wakubwa wa dunia hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Na leo tumekuja kukuwekelea mkono, ndio kile kipawa kianze kufanya kazi ndani yako. Hakuna mmoja ambaye hana kitu ndani yake. Asifiwe Yesu. Andiko la mwisho ambao nasoma liko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Tuanze kusoma mstari wa 4. 1 Corinthians chapter 12 and verse 4.
Nasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma,
Tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Bwana asifiwe.
tena pana tofauti za huduma,
Kuna tofauti za huduma.
na Bwana ni yule yule.
Hakuna mtu anafanana na ule mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja hapa kanisani. Wewe unafikiri unaweza fanana Kimeta? Mkiwa umetoana wapi? Bwana asifiwe. Wewe ni wewe na yeye ni huwezi fanana na Busolo. Busolo ni Busolo na Obima ni na Ruthi ni nani? Bwana asifiwe. You can never be like Dorcas. Lakini Mungu amepeana karama kwa watu tofauti tofauti ambao wako tofauti. Bwana asifiwe. Kisha
Mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi,
kuna tofauti za kutenda kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote
Bali ni Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
wote.
Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kutenda kazi. Kuna wengine ambao wanaimba, kuna wengine ambao wanacheza vyombo, kuna wengine ambao wanaongoza. Tofauti.
Lakini ni Mungu yule azitendaye hizo kazi ndani ya hawa. Bwana Yesu asifiwe. Same God. Verse 7.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja wetu amepewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Waimbaji si wameimba leo? Nani hakufurahi? Si hata mapasta wamefurahi? Bwana asifiwe. Si hata maintercessor wamefurahi? Asifiwe Yesu. Busolo si amecheza keyboard? Nani hakukatika? Si wote wamekatika? Bwana Yesu asifiwe. So kipawa chako si chako, ni kwa faida yetu sote. Asifiwe Yesu. So Mungu amekupatia hicho kipawa na ule ufunuo ambao umepewa, ndio kila mmoja wetu akaweze kufaidika katika hiyo. Na so wakati ambao unaficha kipawa chako, when you hide your gift, then haifaidi yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilipoenda shule nilisoma hayo masomo, kama sitayasomesha wengine, basi nitakufa na masomo yangu na itakuwa na faida kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema mahali ambako pana utajiri sana sio katika majimbo na matimbo ya dhahabu na matimbo ya fedha na mahali mafuta inatoka. Do you know where the greatest treasure ya dunia hii iko? Bwana asifiwe. Mnajua iko wapi? Come on, tuongee. Lang'ata Cemetery. Mahali ambako nyimbo nzuri ziliwekwa ndani ya watu, lakini walikufa na hizo nyimbo hawakuimba. Mahali ambako wasomi walisoma sana, lakini hawakusaidia yoyote katika hii dunia. Tingizie mtu mwambie wacha uchoyo. Tingizie mwingine mwambie wewe wacha uchoyo. Asifiwe Yesu. Kipawa chako kinafaa kusaidia kanisa. Nashukuru Mungu nimeingia leo hapa kwa kanisa nikakuta wenye kipawa cha kupaka rangi walirembesha kanisa yetu. Si mumeona vile kumekaa? Bwana asifiwe. Wewe ukianza kupaka si ungechora chora mavitu inakaa Madagascar. Lakini kuna ndugu ambaye anajua kuchora laini, anakata laini, anaipaka vizuri, anajua kumix and match, ana decorate kanisa yetu inakaa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. And so kila mmoja anajivunia that we are in a better church. Praise God. Hallelujah. So kipawa chako kinafaa kuwa faida kwa kila mmoja wetu. Mstari wa 8.
Mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima,
mwingine neno la maarifa,
mwingine neno la maarifa.
apendavyo Roho yeye yule,
Bwana asifiwe. Mmoja anasema wapendwa, hapo tusiende hivyo, hiyo si ni hekima. Anatushauri, mwingine anatupatia maarifa vile Roho anavyopenda, anapea huyu, anapea huyu, anapea yule. Bwana Yesu asifiwe. 9.
mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine imani katika Roho yule yule,
mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Bwana asifiwe. So mwingine amepewa imani, anasema tuamini, let us believe God. Mwingine anapewa karama ya kufanya nini? Ya kuponya. Mimi niliambia Mungu nipee karama ya kuponya, na wale watu ambao mikono hii yangu nimewekelea wakakosa kupona, sijui ni wangapi. I don't remember any. Amen. Bwana ametumia mikono yangu kuponya, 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 kuponya. The gift that operates in me is a gift of healing. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mnakumbukanga ule mzee anakaanga pale nyuma anaitwa Jackson Oletaleto. Alikuwa anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo zinaitwa stomach ulcers. Alipotoka kule jela alikuwa ananiambia siwezi kula maharagwe, siwezi. Na unajua wanakuambianga usikule ile kitu ni tamu. Maharagwe, siwezi kula nyama, siwezi kula sukuma, siwezi kula nini. Sasa nikamwambia ndugu, chakula chako kitakuwa nini sasa? Kuja. When we prayed for him, the Lord healed him. Sasa Oletaleto anakula kila kitu. Na ni Mmasai anyimwe nyama. Kuna nyama, kuna maziwa, kuna Nasukuma. Na hata wewe ambao uko hapa na wewe ni mgonjwa, I command healing in your body in the name of Jesus. Pokea afya, pokea uponyaji wa mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Na hicho kipawa si changu, kinafaidi kila mtu. Kila mtu. Nakumbuka siku moja nikiwa jela la Naivasha nikifundisha kule, I met a man ambaye alikuwa hawezi akatembea kwa sababu ya ugonjwa wa arthritis. Ulikuwa umemkalia, umekula mifupa yake, hawezi akatembea, na ako jela analia akiumwa, ni uchungu kila mahali. Nikakutana naye nikamwambia, come my brother, do you want healing? Akaniambia yes. And as we prayed for him, Mungu akamsaidia. Nilipokuwa natoka jela in the afternoon, ndugu alikuwa anatembea, anachuchumaa, anatembea, mifupa Mungu ameponya, amesimama na akaokoka. Praise God. God is able to heal. So wengine anawapa imani, wengine anawapa kipawa cha uponyaji, wengine matendo ya kutenda nini?
Miujiza,
Miujiza, wengine unabii.
unabii,
Tuendelee na mwingine,
mwingine kupambanua roho,
kupambanua roho. Kupambanua roho ni kujua nini? Matofauti ya maroho tofauti yale yanaoperate katika kanisa. Anajua hiyo si ya Mungu, hiyo ni ya Mungu, anajua to discern the spirit. I'll be talking about these things later. Amen. Na mwingine aina za lugha.
aina za lugha.
Kuna mtu anaweza ongea Kikamba, Kikuyu, Kimasai kama Dorcas. Kuna ndugu alikaa hapa siku nyingi sana akifikiria Dorcas anakuanga Mkikuyu, kwa sababu Dorcas akishika mic anaimba Ngai wakwa, Ngai wakwa. Sasa huyo ndugu alikuwa anafikiria Mkikuyu ndio huyo, Mkikuyu ajui huyu ni Mluhya kutoka Rwanda. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. So God gives us diverse tongues ya kuongea. Kuna watu ambao wa struggle kuongea Kijaluo na yeye si Mjaluo. Mekaniki wangu mmoja Mkamba akiongea na Wajaluo naweza fikiria Mjaluo ndio huyu wa kwanza. Anajuanga hata vocabulary zingine nzito kuliko Wajaluo wenyewe. Na yeye ni Mkamba. Praise God. God gives different gifts to men kama vile anavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni kutafsiri hizo lugha, anasema oh, amesema, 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 anamaanisha hivi. Praise God. Number 11.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
Hizi kazi zote zinatendwa na huyo roho mmoja.
yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, mwili mmoja wenye viungo vingi.
Bwana Yesu asifiwe. So roho anamimina kipawa juu ya kila mmoja kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, ulipewa nini wakati uliokoka? Niulizie jirani yako, muulize wewe ulipewa nini wakati uliokoka? Tuko pamoja? Nikiwa heiro ni Ngai rĩrĩa wetĩkia. Ni nini ulipewa na Mungu wakati uliokoka? Ulipewa bure? Uliambiwa wewe hakuna yako hapa? Bwana asifiwe. Verse 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi,
Mwili ni mmoja na una viungo vingi.
na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na Kristo, kuna kichwa, kuna masikio, kuna macho, kuna mapua, kuna nini ingine? Oh, mguu, kuna mkono, kuna sikio. Bwana asifiwe. Amen. Mwili ni mkubwa, uko na viungo tofauti tofauti, kuna maini, kuna matumbo, kuna nini ingine, hiyo yote iko hapo na yote iko katika mwili mmoja. Bwana asifiwe.
Mstari wa 13, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
Tulibatizwa sisi sote kuwa mwili mmoja.
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani,
Au kwamba tu Wayunani, watu wa mataifa, tulibatizwa tukawa mwili mmoja. Hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
Walio huru, walio watumwa, wote ni mwili mmoja.
nasi zote tulinyweshwa Roho mmoja.
Tukanyweshwa roho mmoja, hakuna roho mbili, ni roho huyo mmoja, roho wa Mungu, roho wa Kristo. Bwana asifiwe. Verse 14.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Mwili si kiungo kimoja bali ni, imagine sote Busolo tungekuwa sikio. Nani angeona? Tuongezane, tuongeleshane. Bwana asifiwe. Amen. Ama sote tungekuwa mdomo, nani angesikia? Ndio maana kuna kwaya, ndio maana kuna media, ndio maana kuna nini? Bwana asifiwe. Tuendelee verse 15.
Mguu ukisema kwamba mimi si mkono,
Mguu ukisema kwamba mimi si mkono,
mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
mimi si wa mwili.
16. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Msinisumbue, mimi si jicho. Wacha nikwambie. Wewe ni sehemu ya mwili. Bwana asifiwe. Hakuna siku sikio nasemanga msinisumbue, mimi si wa nini? Si wa huo mwili. Hapana. Endelea.
Kama mwili wote ukiwa jicho, wapi kusikia?
Wapi kusikia?
Kama wote ni sikio, wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Bwana asifiwe. So wale ambao umeingia katika kwaya, umeingia kama vile Mungu alivyotaka. Bwana asifiwe. Wale mmeingia media, mmeingia kama vile Mungu alivyotaka. Wale mmeingia praise and worship instrumentalist, mmeingia kama vile Mungu alivyotaka. Bwana asifiwe. Amen. And we are different but the same spirit.
Mstari wa 19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Kama zote tungekuwa sikio, mwili ungekuwa wapi?
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Na mimi nashukuru Mungu kwa kanisa hili, viungo ni vingi. Kuna wengine ambao kazi yao ni kuona, kuna wengine ambao kazi yao ni kusikia. Tuendelee. Bwana asifiwe. Niangalieni, wacheni kuchoka. Hata mimi si niko hapa, si tumekuwa hapa pamoja na nyinyi. Kuna wengine ambao kazi yako ni kutembea, kuna wengine ambao kazi yao ni kushika, si ndio? So niulizie jirani yako, wewe kazi yako ni gani? Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Lazima ukuwe na kazi. You must be doing something. Kama ni kuona, ona vizuri, utusaidie sisi wote. Kama ni kusikia, sikia vizuri, utusaidie sisi wote. Kama ni kutembea, tubebe vizuri mpaka tuenjoy sisi wote. Kama ni kufanya kazi na mikono, wewe ni mikono, fanya kazi na hiyo mikono, tusaidike sisi sote. Bwana asifiwe. Si mnaonanga mikono ndio inatupanga chakula, tonge la ugali katika mdomo, si ndio? Sio ni kazi ya mkono. Alafu kazi ya meno na ulimi si ni kutafuna na kumeza. Bwana asifiwe. Kazi ya shingo si ni kuteremsha. Kazi ya matumbo si ni kuisiaga. Bwana asifiwe. Wacha nisiendelee kupita hapo, lakini si kazi iko sawa? Asifiwe Yesu. Amen. Kazi ya miguu si ni kutembea kwenda kuitafuta. Na kazi ya macho si ni kuona ile inatafutwa. Na kazi ya mikono si ni kushika ile imetafutwa na kuiweka kwa mfuko mahali ambako ni pema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kazi ya sikio ni nini? Si ni kusikia kama kuna mtu mwingine anakuja, ndio asichukue ile ambayo umeona. So zinasaidiana ndio mwili wote ufanye nini? Ufaidike. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu sina haja Nanyi.
na wewe, sina nanyi.
Verse 22.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Vinahitajiwa zaidi. Bwana asifiwe. Kila kiungo ni cha maana, hata nywele. Usinywange nywele zote, especially nyinyi wanaume. Kuna nywele unaona za mapua zinakusaidianga usishikwe na vumbi, especially saa hii kuna vumbi. Wewe unatoa zote, zingine ziko kwa usikatange nywele zote, bakishanga zingine. Hata nywele zina maana. Ukitaka kujua ukucha una maana, ng'olewa moja na msumari.
Gongo ka hii mnaonanga ina maana itoke. Mwili yote itakwambia kuanzia sasa wewe ni mgonjwa. Kichwa kimekuambia hivyo. Na kichwa kinatuma message kwa miguu, miguu beba mwili huu tupeleke kucha wapi? Hospitali. Na miguu inakubali. Inaenda. Nakuta daktari na kabuti ya white. Mdomo ambia daktari mwili ni mgonjwa. Mdomo anasema daktari mwili ni mgonjwa. Nimeumia. Masikio yanasikia mashauri ya daktari. Daktari anakuambia sasa wewe ni mgonjwa, unahitaji kudungwa sindano. Hakuna sehemu ya mwili inakubalianga sindano. Lakini huku nyuma kunasema kwa sababu nyote mmekataa. Na mwili ni wetu. Mimi nitateremsha nipokee hiyo sindano. Ndio mambo yakuwe mazuri. Na anateremsha bila kuogopa, na anakaa anapokea sindano na dawa inaingia katika mwili na kidole kinapona na mwili unakuwa na afya na kila sehemu inachangamka kwa sababu kila sehemu imehusika. And that's how God has called us to be katika kanisa. Kuna baadhi yenu mtakuwa ndio wa kupokea sindano. Wakati ambao tumekuwa attacked, wewe ndio unapokeanga sindano ndio tupone. Bwana asifiwe. Kama mimi nimepokea nyingi kwa sababu yenu. Na kumbe wao hawataki nipatie hiyo sindano ndio mwili yote ya kanisa hii ifanye nini? Ipone. Bwana asifiwe. Na sitalalamika wewe nilidungwa kwa ajili yako. Hapana. Kama vile ulimi ukiteremsha ugali, sio ulimi unanona peke yake. Kama vile tumbo likisiaga ugali, sio tumbo linakuwa kubwa peke yake. Mwili wote unafaidika, na kipawa chako kitufaidishe sisi sote. Na kanisa lote liseme Bwana asifiwe. Kama nahubiri, mahubiri yangu yafaidishe kanisa lote. Kama waomba, ombea kanisa lote. Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa David Livingstone, na alipokuwa na kuja kama missionary hapa Kenya, ninamalizia na nataka unifungulie mahali kuna watu sasa ndio tuwaombee. When David Livingstone alikuwa anahubiri Tanzania, walitarget tribe moja, na hiyo tribe ilikuwa mbaya, ilikuwa inataka kuwaua. Na chief akasema, huyo tutakuja tarehe fulani kukuja kukuua, na kila mtu ambaye atakuwa hapo pamoja na wewe tutawaua. Na unajua ni wazungu, hawezi jificha, hawezi jipaka rangi ya kiwi ndio waonekane black, wataonekana tu wazungu. Bwana asifiwe. And so David Livingstone wakaomba, wakaambia Mungu, tumekuwa waaminifu, tumekufanyia kazi, tumetumika, tumekuwa watu wazuri. Sasa kwa nini uturuhusu tuuawe? Tuzuie tusiuawe. Wakakuwa akiomba, wakakuwa akiomba, wakakuwa akiomba. Sasa hiyo siku walikuwa wanakuja kuuawa, hao watu hawakuonekana. Na David akaendelea kuhubiri Injili, David Livingstone akahubiri Injili, akahubiri Injili mpaka yule chief ambaye alikuwa anatumana wauawe akaokoka, akakuwa mshirika wa hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Na akapeana shamba na wakufurahi. Na siku moja wakikula mbuzi ambao chief alikuwa ametoa, akauliza chief, na wewe chief, kuna siku ulipanga kuja kuniua? Chief akamwambia, na kwa nini haukutuua? Akamwambia, tulikuja, lakini hiyo siku tulikuwa tumekuja kukuua, tuliona mmezingirwa na watu wakubwa majitu 39. Majitu 39 wakubwa walikuwa wamesimama wanawazingira. Mmoja ako pande hii, mwingine ako pande hii. Tukajaribu kupenya, tukaona hapa tukijaribu tutauawa. Hey! David alikuwa anaomba, hakuwa anajua kuna majitu yamemzunguka. Bwana asifiwe. Akimlinda. Asifiwe Yesu. Yesu akafurahi ya kwamba Mungu alituma watu, lakini kwa sababu Mungu alituma malaika hawakuuawa. One day alipokuwa na report, missionary report katika Scotland, mahali alikuwa ametoka, akirudisha hiyo report, secretary wa kanisa akamwambia, David, Hebu tuambie hiyo siku ilikuwa gani? Akamwambia tarehe ya hiyo siku, saa kama ngapi? Saa kama fulani. Secretary akaangalia record ya kanisa akamwambia ndio, that day kulikuwa na watu intercessors walikuja katika kanisa kuomba, na tulifanya hesabu ya rekodi yao, they were 39 intercessors in Scotland wakiomba, wakikuombea ukiwa Tanzania. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe wakati ambao umeamua kuombea mtu, Mungu anatumanga kiwiliwili chako kinasimama. Maadui ambao walikuwa karibu kutarget Mueni wanapokuja na unamuombea, wanaona majitu yamesimama yamezunguka Mueni. Bwana asifiwe. Tuombeane. Sijui kama nimeongea na wewe. Tuombeane. Ombea mchungaji, ombea kwaya, ombea waimbaji, hata wacheza vyombo kama wale waombee. Take time and pray for them. As you pray for the others, God is sending you as a guardian angel to stand and guard the others. Bwana Yesu asifiwe.